Much respect to all the ladies. I respect all the ladies. Na number one bana, madem hapo nje bana. You guys learn to respect. Number one, your kids bana. If you have a kid, oh, do you hide your kid? And now I understand why bana huyu dem number one, eh? We used to like panga kwenda kwao, but every now and then alikuwa anapangua.
Watu wale wanatuma tu message.
Sawa, akasema tena hey, heri ni kama alikuwa anamuignore huyu tena, akamwambia hey, heri uniambie ukweli ama niambie kitu ya kuambia mtoto ama nimpeleke kwa bibi. Bibi ni nyanya.
Ay, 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 ay.
Oh, unatoka wapi? Unatoka?
Natoka Kilifi.
Unatoka Kilifi.
Mm.
Naweza kuwa uliacha mtu nini home.
Is this why una delay kwenda nyumbani?
Kuwa tu honest.
Mm, sio hivyo.
Ataka kwenda home.
Yeah, I've mentioned time without count. Tuende kwao. Anasemanga si time, si time. Babe, you have a kid?
Hapana, sina.
Unakataa mtoto wako?
Sio wangu.
Eh?
Unajua kuna mahaters pia.
No, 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 no. Ebu soma, ebu let's go back.
Hata hiyo yako ni a bit technical. Na ukiangalia hapo unaweza ambia Mamba nini?
Mimi nampenda Mamba. Alafu hivi ni vitu tu vidogo tunaweza solve. Kwa sababu mtoto sio kidonda. Mtoto sio kidonda. Anipe tu chance ingine, nitamuelezea vizuri vile kulikuwa, ama kama anaona mimi nitashindwa kumwelezea vizuri, niko tayari nimpeleke hadi kwetu, aende aongee na mamangu ama watu wa kwetu waongee na yeye.
Mambo vipi, kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, it's quite shining on this rooftop, but I have to do this duty because I've not been proceeding with loyalty tests hadi nimalize hizi story. That's why you've been seeing follow-ups after follow-ups, and that's our main responsibility, that after either breaking ama exposing a bad relationship ama unhealthy relationship, we always try through thick or thin, we see the problems and if there is possibility, watu warudiane. So the lady I have here is quite a familiar face. You've seen her for the longest time, ama niseme shortest time, because it was just the day before yesterday. Yeah, loyalty test was done on a Sunday and you all saw what went down. But saa zingine tunasemanga don't judge something until we see the end of everything. We tried talking to the guy, but at least saizi is quite lenient kidogo, because I'm quite glad naweza sema up to now that there is progress. Because tulimjudge sana, actually I also judged her, which was so wrong until I gotten the other side of her story. But sitaki kuongea mingi sana guys, nataka nimuengage, niwaambie what went down as we are speaking right now. I'm even talking to the mom. Yeah, mom ni mzuri sana, mama mzuri sana, Mama Zuhura ni mama mzuri sana, anayesikiza, amefuatilia na hii kitu imeleta uchungu sana. You can see she was trolled ama she trended all over social media and nobody really understood her story. Anyway, sitaki kuongea mingi sana, karibu sana kwenye show.
Asante.
Hata nikushikie nini microphone. So unaweza ambia watu kwanza majina.
Naitwa Zuhura.
Waitwa Zuhura. So guys, just a little snippet of what happened hizi days zote, because we tried to talk to Mamba, remember? Alisema anaweza support but wasiwahi onana. I tried to dig in. Actually nilijieka kwa shida yenye sijui nilijitakia ama nini ya huyu na huyo mtoto wake, but sitaki kuambia story. Ako hapa vizuri, ata explain kuhusu the ex husband ama ex, unamwita husband ama boyfriend, ex husband ama ex boyfriend, Ex husband.
Ex-husband.
Jina alikuwa anaitwa
Alikuwa anaitwa Jose.
Joseph. So kwanza nataka tuelewe hizi story zote ndio watu pia waelewe. Ni nzuri sana, tuende kwa utaratibu. Jose ulipatana naye wapi? Mlikuwa yani, tuambie tu kwanza.
Jose naweza sema alikuwa kama bwanangu. Na Jose nilipatana na yeye 2017 ya nikiwa Mombasa.
2017 Ukiwa Mombasa. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Kilifi.
Kilifi.
Eh,
Lakini ukaishi Mombasa ama
yeah, nikaishi Mombasa, Bamburi.
Bamburi?
Eh,
So mkapatana na Jose.
yeah. Tulipatana na Jose huko tu Bamburi, nikiwa katika shughuli zangu za kutafuta na yeye akiwa bado anatafuta.
Sauti tu kidogo. Watu wasiseme Usinune sana, unatoa tu sauti kidogo, saa zingine smile kidogo. Najua ni story ya huzuni na mimi sitaki kuongelesha watu on your behalf, nataka ni huu unaongea wasikie.
Tulipatana na yeye, nilikuwa nampenda. So tukaishi, tukakaa hivyo, kufika 2018 nikapata mtoto. So vile nilipata mtoto, alianza kugeuka, akabadilika. Mara tunapigana, tuna fight. Yaani alianza kuniletea tu vituko, mara wanawake, vitu kama hizo tu. Hata nikienda kwetu bado ananirudia, kwa sababu sisi kwetu kama umeolewa kama hivyo, lazima mume wako aje, ajue tatizo liko wapi, ni nini imefanyika mpaka mkakosana. Kwa hivyo tulikuwa tunakosana, anakuja, ananichukua, bado tunarudi. Tukirudi hivyo wazazi wakimwambia abadilike, bado habadiliki. So ikafika at a point, nikaona tu nifate maisha yangu. Sasa vile nilianza kuishi hivyo maisha yangu, alikuja akanipokonya mtoto. Na sasa kwetu huwezi ng'ang'ana na mtoto kwa sababu mtoto kwetu kila wakati mtoto yeye anasimamia ni wa baba. Ni wa baba. Baba ndio ako na haki kubwa sana kwa mtoto. Hata kama mimi ndio nimemzaa, lakini yeye ndio, as in wanachukulia yeye ndio wake sana. Sasa mimi ningefanya nini? Nimekaa huo muda wote tunakosana, hakuna amani kwa nyumba, vitu kama hizo. Kila wakati ananipiga, amenipiga mara nyingi, nimerudi hadi kwetu, hadi wazazi wangu wanajua vile yako. So ikafika hiyo wakati mimi nikaamua tu acha nifate maisha yangu.
So labda kwanza kabla tuendelee guys, because I tried to follow this and I told you I always do a professional follow up. We tried to reach the guy. Kumbuka alimblockingi kwamba all contact. So when we called the guy na the mom who is very respectful, ni ile hawezi kuja show and I don't like exposing every detail ya nitty-gritty. Actually ndio tulikam kujua this guy is a toxic guy. Sijui fights mingi alikuwa anapiga huyu hadi alama zingine. We don't want to expose the whole story, but it was such a dangerous thing. But mimi swali ningependa kukuuliza sasa, Mamba mlijuana siku gani kwanza?
Mamba tulikuja tukajuana na yeye 2019, 2020, 2020 ikienda kuisha.
20, 2020 ikienda kuisha.
Hiyo time nilikuwa nimekuja Nairobi, so tukapatana, akakuwa rafiki yangu kwanza. So vile tulikuwa tunaenda tukijuana, alikuwa anaomba to date. Lakini mimi kwa vile nilikuwa na mashida mingi, bado sija solve hizo issue zangu na mtoto, singeweza kudate kwa haraka hivyo. So nikakaa huo muda mrefu, kila wakati ananiambia tu ako ready kunipenda, but sikuwa nimemwambia kitu chochote. Mimi nilimwambia tu anipe wakati, bado sijataka kudate, bado nataka tu kuishi maisha yangu. But ikafikia wakati hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa sana hiyo 2020 yote, so hiyo 2020 vile tukajuana, 2021 sasa nikakaa hadi mimi ni msichana, lazima hata ningetaka mtu wa kunipea hata company pia, ndio nikaona nianze kudate na Mamba sasa. Yeah.
So lakini hizi wakati zote hukumwambia 1 2 3 uko na mtoto nini nini, shida ulikuwa unapitia?
Kuna zenye vitu naweza mwambia kwa haraka hivyo, alafu kuna issue zingine siwezi mwambia kwa haraka kwa sababu mwanaume ni yule ule. Siwezi mwambia tu vile niko pap, lazima nilikuwa nikae na yeye nikuje tu nimwambie baadaye.
Oh, na uliplan kumwambia?
Eh, nilikuwa nimeplan kumwambia.
Mlisema msha date for 7 months. Juadi alikuwa anasema hata saa zingine akikutembelea huko Mombasa, sijui ni kwa hoteli tu mpeleki kwenu, labda unaweza tuambia reason ilikuwa gani?
The reason ya kwamba singeweza kumpeleka kwetu, kwetu huwezi peleka mwanaume hivi hivi. Kwetu si kama huku Nairobi ati unaweza patana na mwanaume na umpeleke kwenu. Ah, ah. Kwetu lazima kuna procedure mfuate ndio uende na mtu kwenu. Yeah.
Na alishaongea na mzazi wako hata hivi kujuana na mzazi wako?
Kiukweli nini mzazi wangu bado.
Bado.
But kama sister yangu alishaiongea na sister yangu. Yeah.
Juu najua watu wengi sana walisema unakana mtoto nini. Hizi process zote, huyu mwanaume vile alirudi, anasema na kutaka nini nini, ulikanya mtoto ama ni yeye alimchukua kwako, ile yenye unaweza confirm?
Kusema ukweli, Jose alichukua mtoto kimanguvu na nisiezi mkana mtoto wangu kwa sababu huyo ni damu yangu.
Because unaona wanawake wengi wamesema tu ukiingia kwa relationship kwanza una introduce mtoto, unasema this and this and this and this. Mlisha make it hata mnaenda kuoana na Mamba kwanza. Because what we also need to understand, guys, it's also good to understand we can judge relationship based on day one na kitu sisi tumeona, but deep down pia women don't open up, ama depending on someone's past huwa open up kirahisi. Because when I spoke to the mom, mamake mwenyewe aliniambia story wamekuwa nayo hadi wakasema haezi enda kwa polisi kipesa nini, haezi shindana. If a man decides to run with the kid, hakuna kitu unaweza fanya as a woman. Cultures are different, si ndio?
Ni hivyo.
So saa zingine mamake alisema kama ni hivyo, bora mtoto ako sawa na endelea kama bwanake the ex husband ako na mtoto na kila kitu iko sawa, walisema acha waachilie huko juu there is nothing they could have done, or you people try to help us hapa. Juu kuongea na mamake walisema aliongea na huzuni sana, alisema amejaribu, mtoto wake aliteseka kwa mkono ya yule mwingine. You are getting into another now different relationship yenye haijafika one year. You are still learning to know each other, mnajuana, mko kwa ile utaratibu ya urafiki, ndi developed into marriage na this many other things. Saa zingine pia ni ngumu sana kuanza ku open up everything cause kuna people can take advantage of you. Cause mi nilijaribu kuelewa hiyo story sana hadi ikabidi niongee na mzazi nijue kama huyu ni mkora ama anaongea ukweli. I reached pia Jose himself. Yeah. But the guy, huo jamani very rude. The guy is very rude. Which we don't know actually kama anataka kumharibia vile alikuwa anasema. Hivyo tu ndio mlikuwa mnaishi.
Kiukweli unajua Jose anafikiria mimi kwa vile niko na mtoto itanipatia vigumu sana mimi kumove on. Na vile anachukulia advantage kwa sababu Jose ni mtu ako na pesa. So yeye anafikiria mimi siwezi tafuta pesa zangu ama siwezi tafuta maisha yangu sasa. Na vile anaona niko na mtoto, unajua siku hizi pia mtu kukubali kama kwetu, kwanza kukubali mtu mwenye ako na mtoto ni vigumu sana. Ni vigumu sana.
Oh, watu wanakataa.
Yeah, watu wanakataa. So anafikiria siwezi yani bila yeye. Sababu hiyo time nikiwa na yeye vile ni tunakosana narudi. Sasa anafikiria bado nitarudi. Ndio maana anataka kuniharibia huku.
Ah, na nikuulize kitu naweza confirm na hizi siku ushai cheat on your husband ukiwa hizi 7 months, huyu Mamba huyu mmoja?
Sijawahi. Hata Mamba mwenyewe anajua, sijawahi hata. Yeah, nimekuwa faithful kwake hizo siku zote.
Hizo siku zote. Hey, cause hii kesi yenu ni quite technical sana hadi mi nashindwa la kufanya, la kutenda wala la kuambiana, but it's not good, it's not good, guys, to judge one another cause we don't know. Everyone has a story, everyone has a past. At the beginning we thought that things were conk, but ndio nilikuja kuelewa what is going on. Ungependa kwanza kuambia huyo Jose nini kwanza akiona hii? Najua atawatch juu ilimfikia yote, mlipigia na kila kitu.
Vile anafanya sio vizuri, kwa sababu mimi sikumkosea Jose, ni yeye alinikosea. And kuachana kwetu, ningependa tu aniache saa hii niishi na maisha yangu. Kama ni mtoto anipe mtoto wangu mimi, mimi nitamlea mwenyewe.
Nikuulize, how many years are you?
Niko 27 years.
Uko 27 years.
Yeah.
So na kwa maisha yako ni watu wangapi umekuwa? Ni Jose tu ndio first na nini na sasa Mamba ma?
Yeah. Ni hivyo.
Ni hivyo tu.
Yeah.
Hiyo yako ni a bit technical. Na ukiangalia hapo unaweza ambia Mamba nini?
Mimi nampenda Mamba. Alafu hivi ni vitu tu vidogo tunaweza solve, kwa sababu mtoto sio kidonda. Mtoto sio kidonda. Anipe tu chance ingine, nitamuelezea vizuri vile kulikuwa, ama kama anaona mimi nitashindwa kumwelezea vizuri, niko tayari nimpeleke hadi kwetu, aende aongee na mama yangu ama watu wa kwetu waongee na yeye. Yeah.
Uko serious, uko sure?
Na unampenda vile ulisema?
For real. For real, mimi nampenda huyu.
Juu kitu watu walikupigia sana ni unakataaje mtoto si kidonda, unamkataaje mbele ya kamera?
Unajua kuna vitu vingine, alafu kulingana na venye nimekaa huo muda na Mamba, nimemsoma Mamba. And mimi niliona tunaweza maliza hizi vitu sisi wawili, ndio nikaona tu nikatishe hiyo story hivyo hivyo, ili tuimalize tu tukiwa mimi na yeye.
Ladies and gentlemen, nimekosa cha kuuliza next, but guys, if you understand this story, it's more than the look in the ama, more than your own understanding. Things are getting so complicated. My prayer ni nyinyi mrudiane. Mngependa kurudiana, si ndio?
Sana, ningependa sana.
Because as we are speaking right now, we hata ameletwa na friend. They are sleeping at the very place tuliwaacha, amekuwa akilala na wao sahi, but tumefurahia sana. Why? Because the team tumekuja sa team, we are doing communication na kumeanza kuwa na understanding. Reason I'm not pressing on so many questions, guys, kuna vitu so many personal stuff zenye ziligo down zenye siwezi ongelelea, but she was just a victim of a wrong past, na maybe due to si kila mtu huweza asema their life in front of the camera, but we appreciate the little time amekuja akatuambia, we can now understand the real truth, na I'm happy na nitaensure pia Mamba akuje kwa hii show na ukuje kwa hii show ndio nyi watu mrudiane, cause kukuwa na mtoto hata yeye alisema si shida. Yeah, na understand ka huku unataka open up on the very first time juu vitu ni different until ikae hata one ama mkuwe sure this thing inaenda pahali ndio unaweza open up, right? So mi sina mengi cha kusema, ila nitakuuliza tu kama unaweza angalia hiyo kamera vizuri, uambie watu kitu yako ya mwisho yenye unaweza ambia watu tufunge show.
Mimi ni mtu mzuri, sio yule mtu mwenye mnafikiria. Alafu pia niwaambie, sisi wanawake tunakuwa ni ngumu sana mtu ku open up haraka hivyo. Lazima mtu utake long kwanza ndio ujue huyu mwanaume ako hivi na hivi na hivi, ndio umwambie kila kitu.
Sasa guys, till next time, keep liking, keep subscribing. Road to 100,000 subscribers. See you next time, guys.